Mpendwa mtazamaji, nina furaha kubwa sana kuungana pamoja na wewe siku ya leo. Hapa ni Rwamlimi, kanisa la nyumbani kabisa Musoma mjini. Popote pale ulipo, tuko katika mikutano ya hadhara. Ndio maana utaangalia mazingira yetu ni mazingira ya nje, hatuko ndani ya kanisa. Tuko katika mikutano ya hadhara inayoendelea kwa wiki tatu. Mimi tu hapa nilikuwa napita, rafiki yangu mchungaji Samu wakati akasema ya kwamba Magoti, nena na watu wa Mungu. Kwa hiyo tunakualika, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakusihi na kukuomba unitumie kadri upendavyo. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Leo tena umeona mimi niliye mdogo kati ya wengi niweze kusimama na kutambulisha neno lako. Ninaomba mimi nipungue na wewe uongezeke. Nitumie Baba, nitumie. Lakini kwa njia ya kipekee, ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, Mchungaji Samu wakati tunamuweka mikononi mwako. Mchungaji mwenye upendo, asiyekuwa na wivu, anayeweza kutushirikisha hata sisi tu wapita njia kusimama na kusema na watoto uliompatia kuwachunga. Tunamwombea baraka tele, tunamwombea yeye pamoja na mke wake. Endelea kuwatunza, kuwalinda na kuwashikilia. Bariki ibada ya leo, ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema imani inapojaribiwa, maisha yako yanakuwaje? Imani inapojaribiwa, maisha yako yanakuwaje? When your faith is tested, which kind of life are you going to live? Unaishi maisha gani imani yako inapojaribiwa? Tunaishi katika siku za mwisho. Tunaishi katika siku za hatari. Tunaishi katika siku ambazo shetani amekuwa na heshima katika mioyo ya watu kuliko heshima ya Mungu katika mioyo ya watu. Ndiyo maana ni rahisi leo mtu kuwahi kazini ila akachelewa kanisani. Ndiyo maana ni rahisi leo mtu kushindwa kutoa sadaka na zaka, lakini akawa mwaminifu kuchangia harusi. Ndiyo maana ni rahisi leo mtu kuzima simu ofisini, lakini kuchati akiwa kanisani. Tunaishi katika siku za mwisho, na Biblia inatuambia siku za mwisho ni siku za hatari. Siku za mwisho ni siku za hatari. Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato wamekuja na kauli mbiu inayosema Yesu anakuja, jihusishe. Jesus is coming, let be involved. Tujihusishe, Yesu anakuja. Kwa nini? Tunaishi siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho, mpendwa. Maovu yanayoendelea katika ulimwengu huu, matukio yanayoendelea katika ulimwengu huu, yote hayo ni ishara ya kukuonyesha ya kwamba kuja kwa mwana wa Adamu kumekaribia. Kuja kwake Yesu tuliyemngojea kwa miaka mingi kumekaribia.
Je, maisha yako ni maisha ya aina gani? Je, mahusiano yako na Mungu yakoje? Lakini imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Swali la namna hii Yesu aliwahi kuwauliza wanafunzi wake. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake, Biblia inatuambia Yesu akalala ndani ya chombo. Upepo ukatokea mkubwa, chombo kikaanza kuyumbishwa na upepo. Wanafunzi wakapiga kelele, wakapiga kelele, baadaye wakamwamsha Yesu. Yesu alipoamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Kisha akawafata wanafunzi na kuwauliza, imani yako iko wapi? Where is your faith? Imani yako iko wapi? Nami naomba nikuulize swali hili, katika siku hizi za mwisho, ndoa yako inapoingia kwenye majaribu, imani yako inakuwaje? Katika siku hizi za mwisho, hali yako ya uchumi inapoharibika, imani yako inakuwaje? Imani yako inakuwaje? Katika siku hizi za mwisho, pale ambapo mtoto uliyemtegemea ya kwamba atasoma aje akusaidie, anapogeuka na kuwa mlevi na akaacha shule, imani yako inakuwaje? Imani yako iko wapi? Unajua Pastor Sam, unaweza usielewe ya kwamba katika siku hizi za mwisho kuna watu wanaamini waganga wa kienyeji kuliko kumwamini Mungu wa mbinguni. Si kama naongea na mtu. Kuna watu leo kitandani kwake, mkono wa kulia ameweka Biblia, mkono wa kushoto ameweka irizi. Kuna watu leo anazini hata ndani ya kanisa, na hata wengine ni viongozi ambao tulitegemea wawe ndio taa, lakini ndio wanakuwa chanzo cha machafuko. Uyaonapo hayo ndani ya kanisa, imani yako inakuwaje? Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa pili na mstari wa tatu.
Yakobo
Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili na mstari wa tatu. Biblia inasemaje?
imeandikwa,
Inasemaje mwinjilisti?
ndugu zangu,
Ndugu zangu,
hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Fungu la tatu, mkifahamu ya kuwa
Mstari wa tatu, mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu
kujaribiwa kwa imani yenu
huleta saburi.
huleta saburi. Imani yaweza kujaribiwa. Imani yaweza kupimwa. Si kila tatizo unalopitia kwenye maisha ni tatizo. Matatizo mengine yanapima imani yako. Si kila changamoto unayopitia katika maisha ina lengo la kukuangusha. Changamoto zingine zinapima imani yako. Ndio maana Biblia inakwambia, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu tunapoangukia katika majaribu mbalimbali. Sijui mpendwa msikilizaji na we mtazamaji, unapitia majaribu gani wakati unasikiliza somo hili? Je, unapita katika changamoto za watoto? Je, unapita kwenye changamoto ya ndoa? Je, unapita kwenye changamoto ya kiuchumi? Msione watu wamekaa hapa kanisani. Kuna watu wana madeni, Pastor Sam, wamekopa hadi Songesha. Kuna watu wana madeni, Kuna watu wako hapa wanapita kwenye shida, shida, akikusimulia utasema hapana. Nakumbuka siku moja nikiwa na mama yangu, unajua kule kwetu kwa saa 8 tulikuwa na changamoto ya maji zamani. Sasa tukawa tunaenda kuchukua maji mjini, maeneo yanaitwa Kitaji. Kitaji. Tumebeba ndoo asubuhi asubuhi, tuko na mama yangu, tukiwa tunatembea mbele yetu kukawa na mama mwingine anaongea mwenyewe, mpaka anarusha mikono, anaongea, anarusha mikono, anarusha mikono. Mimi kwa akili yangu ile niliyokuwa nayo nikamwambia mama, mama. Akanambia nini? Unaona huyu mwanamke aliye mbele yetu huyu atakuwa mlevi. Tena amelewa asubuhi asubuhi. Kama si mlevi huyu atakuwa mwenda wazimu. Mamangu akaguna. Nikamwambia mama, mbona umeguna? Akanambia mwanangu, kuwa uyaone. Nikamwambia mama, unamaanisha nini? Akanambia si kila mtu anayeongea mwenyewe ni mlevi. Si kila mtu anayeongea mwenyewe ni mwenda wazimu. Kuna wengine wana matatizo yamewajaa kifuani, hawana pa kuyapeleka, wanabaki kuongea wenyewe. Ukweli Pastor Sam, hata mimi niliwahi kuongea mwenyewe. Kuna nyakati nilipita katika moto, nilipita katika shida. Mzee Chisumo, ukinitazama utaona kichwani kwangu nina makovu. Zamani sikuwa na makovu. Hata rafiki yangu Nashoni nadhani anashangaa nina makovu. Pastor Sam, nilipita kwenye moto, nilipata ajali. Unajua ajali, kichwa changu kikawa hivyo kama kinavyoonekana. Na wakati huo mke wangu alikuwa ni mjamzito, ana mimba ya miezi 8. Habari zikamfikia ya kwamba mme wako amekufa. Aliposikia mme amekufa, mke wangu anaitwa Veronica akalia, akaanguka chini pa. Kumbe ameweka tumbo kwenye sakafu, akapoteza fahamu. Binti yetu tuliyekuwa tunaishi naye pale nyumbani, aliposikia mtu amepiga kelele alafu ikawa kimya, akasukuma mlango. Naomba tu nikwambie, ukilala peke yako chumbani usifunge mlango kwa funguo. Ukilala peke yako chumbani usifunge mlango kwa komeo, ili ukihitaji msaada iwe rahisi kuupata. Binti yangu akasukuma mlango, akamkuta mke wangu amelala, amepoteza fahamu. Yule binti naye pia kwa haraka akatoka nje, akaita majirani. Majirani wakaja. Walipokuja, mke wangu fahamu zake zikarudi, akaanza kulia ya kwamba mme wangu, mme wangu, mme wangu. Binti anauliza, dada, amekuwaje? Amefariki. Binti yangu na wale majirani waliokuwa pale karibu wakaliunga, wakaanza ui bamura we hey, Magoti mrefu agenda we. Walipolia majirani nao wakaitikia. Unajua Wajita huwa wana namna fulani ya kulia. Unajua Pastor Sam, I wish siku moja uhudhurie kwenye msiba wa Wajita. Unajua Wajita huwa wanalia huku wanaongea. They are so funny. Basi na majirani nao pia wakaunganisha pale, wakaweka tayari, wameshaweka na tenti tayari, wameshaweka na kabeseni na daftari. Unajua kuna watu wako faster kwenye matukio. Ndipo mchungaji Mesha Kimahende alikuwa Mwanza wakati huo, akasikia ya kwamba nyumbani kwa Magoti kumewekwa msiba. Akaenda akawaambia, jamani, Magoti hajafa, yuko ICU, ana hali mbaya, Tayari mke wangu ameshakimbizwa Bugando, wamempasua tumbo, wakatoa mtoto. Mtoto naye akawa amebadilika rangi. Katoto kangu kakapelekwa huko kwenye mashine ICU ya watoto, kakakaa huko, baba ICU, mama tumbo limepasuliwa na katoto kako ICU. Yani kuna nyakati za moto unaweza kuzipitia ukaongea mwenyewe. Wakati huo niliongea mwenyewe, niliongea mwenyewe. Kuna nyakati unaweza kupita kwenye majaribu mpaka ukauliza, nimemkosea nini Mungu? Kuna nyakati unaweza kupita kwenye moto mpaka ukatamani kuacha kuimba kwaya. Kuna nyakati unaweza kusemwa mpaka ukatamani kuliacha kanisa. Lakini Biblia inasema, ndugu zangu, furahini mnapoangukia katika majaribu mbalimbali, kwa sababu kujaribiwa kwa imani yako kuna kutengenezea ukomavu. Majaribu ni moja ya njia ya kuimarisha misuli yako ya imani. Imani ndogo, majaribu madogo. Imani kubwa, majaribu makubwa. Shetani hapambani na wasiozaa matunda. Shetani anapambana na wanaozaa matunda. Ukiona mtoto anakusumbua, usilaani, usilaani kumzaa. Ndani yake ana vitu vikubwa, shetani hataki vifanye kazi. Si kama naongea na mtu, si kama naongea na mtu. Natamani nisikilizwe na mtu fulani. Kuna saa za moto, kodi ya nyumba inahitajika, ada ya shule inahitajika, watoto ni wagonjwa. Kuna saa inafika, wale uliowasaidia zamani ndio wanaokusema vibaya. Kuna saa inafika, wale ambao walilala nyumbani kwako leo hawapokei hata simu yako. Kuna saa inafika, majaribu yanakupata, matatizo juu ya matatizo, maumivu juu ya maumivu. Yani kabla haujamaliza tatizo A, tatizo B linakuja. Yani kuna mtu yuko hapa hata usingizi hapati. Kuna mtu yuko hapa hata hamu ya chakula imeondoka. Unajua, kuna mtu yuko hapa anasema ningejua nisingeolewa na hii fisi. Yaani amefika mahali hata mume wake anamuita fisi. Unajua, kuna mtu yuko hapa anajuta kwa nini alimkopesha mtu fulani pesa. Yaani msaada wako umegeuka kuwa adhabu ya maisha yako. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza anasema, Pastor, mbona unaongea maisha yangu? Ninaongea imani inapojaribiwa. Biblia inasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Basi Roho anena waziwazi
Basi Roho anena waziwazi
ya kwamba nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Nyakati za mwisho ndio nyakati tunazoishi leo. Nyakati za mwisho ndio nyakati tulizonazo leo. Mambo matatu yanaweza kukutokea.
Katika nyakati za mwisho mambo matatu yanaweza kukutokea. Jambo la kwanza, unaweza kujitenga na imani. Unaweza kujitenga na imani. Jambo la pili, unaweza kusikiliza roho zidanganyazo. Unaweza kusikiliza roho zidanganyazo. Na jambo la tatu, unaweza kuyatii mafundisho ya mashetani. Unajua, mtu anapokuwa kwenye shida, mtu anapokuwa kwenye shida, ni wachache wanajua kulinda imani zao. Wengi wanatafuta kutatua shida zao. Wengi wanatafuta majibu ya matatizo yao. Sasa shetani anatumia nyakati kama hizo ili awateke walio wengi. Ndio maana zamani wakati najifunza Biblia nilidhani wanaojitenga na imani ni wale wanaoliacha kanisa la kweli la Mungu na kwenda kwenye makanisa mengine. Ila sasa hivi nikagundua kuna watu wengi wako ndani ya kanisa lakini wameshajitenga na imani. Wako ndani ya kanisa, ukiwaona wanaimba, ukiwaona wanahubiri, wamevaa suti na tai, wanachangia lesoni, lakini wamejitenga na imani. Wako watu hasa, kama mtu yuko kanisani anapinga maendeleo ya kanisa, huyo amejitenga na imani. Kama mtu yuko kanisani anaweza kusema Pastor Sam anatukwaza, atolewe hapa, amejitenga na imani. Kama mtu yuko kanisani, kwaya ikiimba, hajawahi kuwashonea sare, hajawahi kuwapa nauli kuja kwenye mazoezi, kwaya ikiimba yeye yuko huko anasema sijui hata yanaimbaje, amejitenga na imani. Yesu aliwahi kusema shilingi iliyopotea ndani. Yaani imepotea lakini iko ndani. Unajua kuna watu wamepotea lakini wako ndani. Yaani yuko hapa lakini anachepuka. Yuko hapa anachepuka. We baba usiangalie chini, angalia macho ya mchungaji, watakustukia. Yuko kanisani lakini anachepuka. You know, we are talking about kuchepuka. I don't know how can I put kuchepuka in English. Put kuchepuka. There are many people who are kuchepukari. Kuna watu wanachepuka. Yaani unaacha mke wako unaenda kwa kimada, na sasa hivi uko kanisani. Yaani kimada anajua namba yako ya siri ya Mpesa. Mke wako wa ndoa hajui hata hela yako ni shilingi ngapi. Unajua kuna wanaume hapa wanadharau wake zao. Kuna wanaume hapa, Pastor Sam, yawezekana usifahamu, yuko kanisani lakini anapiga mke. Kuna wamama wako hapa wanakwambia Magoti, natamani ungekaa hapa wiki nzima. Kuna mama anasema endelea pastor. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani watu wamejitenga na imani. Wapo. Unajua kuna nyakati shetani anawapoteza watu kwa kuwaletea mafundisho ya uongo. Ndio maana leo watu wengi wanatamani miujiza kuliko kumtamani mtenda miujiza. Ndio maana leo kuna nchi tumesikia huko watu wamepewa mafundisho ya uongo ya kwamba ukifunga hadi ufe ndio unamuona Yesu, na wamekufa. Tumeambiwa zaidi ya watu 200 wameshafukuliwa. Mafundisho ya uongo.
Kuna mafundisho leo yamekuja eti sijajua kama Musoma ipo, kitambaa cha upako, maji ya upako, mafuta ya upako, sijui nini ya upako, sijui nini nini. Leo ni maombi ya kubomoa ngome. Leo kule kwetu Mwanza kuna mtu mmoja hata alikuwa na kesi hivi karibuni, nadhani mmemjua, eti ana wafuasi wake, siku ya maombi ya vita wote wanakuja wamevaa kivita kabisa, na wamama wamevaa kaptura, wengine suruali. Leo ni maombi ya kushambulia, na unakuta kabisa wanaomba, anasema apigwe apigwe, kanyaga kanyaga. Hey, mafundisho ya mashetani katika siku za mwisho. Unajua Pastor Sam, ndugu yangu, hapo zamani za kale kulikuwaga kuna kitu kinaitwa mazingaombwe. Wakaga wanakuja mashuleni, wanajichoma mkuki huku, wanasema umetokea huku. Yale mambo siku hizi hayapo, yamehamia kwenye makanisa. Yamehamia kwenye makanisa. Ndio maana unashangaa kuna watu wengi leo matatizo yanapowapata wanakimbilia kutafuta upako, wanajitenga na imani. Nataka nikwambie leo, kwa Yesu yote yanawezekana. Sikiliza, Yesu alipokufa pale msalabani alisema imekwisha. Yeyote anayemtegemea Yesu anafananishwa na mlima Sayuni. Hautateseka. Kuna watu hapa wanaenda kwa waganga kabisa. Tena kuna mshiriki wangu mmoja aliwahi kuniambia, Pastor, hata Biblia inasema jisaidie na yeye anakusaidia. Nikamwambia nionyeshe hilo fungu liko wapi? Nionyeshe. Akaniambia, Pastor, huwa nasikia tu wanasema. Nikamwambia, mama, mimi nimesoma theolojia, sijawahi kuona kuna eneo Mungu anatafuta msaada wa binadamu. Hivi Mungu anataka msaada wako wa nini? Yeye nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Unajua kuna watu wanaenda kwa waganga. Kuna mmoja aliwahi kuniambia, hizi pombe hizi za huyu mtoto mpaka uende kwa mganga, yuko mahali fulani. Unajua mimi Pastor Sam, mke wangu ni Mfipa kutoka Sumbawanga. Hivi ukisikia Sumbawanga, kitu gani cha kwanza kinakuja kichwani? Nilipoenda kule kwao na mke wangu, nikakuta kuna vibao navyo pia vimeandikwa waganga kutoka mahali fulani. Huku nako kuna vibao eti mganga ameandika ana dawa ya kurudisha hela zilizopotea. Si azipeleke hiyo dawa, si awapatie ndugu zake. Eti mganga ameandika ana dawa ya kukupa utajiri, yeye mwenyewe anaishi kwenye nyumba ya majani. Si angejitengenezea hiyo dawa awe bilionea wa Tanzania? Na kuna wanaume hapa, kuna wanawake hapa, kwa sababu matatizo yamewajaa, wameshindwa kumwamini Yesu, wamefata mafundisho ya mashetani. Ndiyo maana mambo ya kanisa, kuna mtu hapa kwake ni mzigo. Nimekutana na mtu mmoja Akaniambia hivi, mtumishi, mwaka huu nimekataa kazi za kanisa kwa sababu nimekuwa bize na biashara zangu. Yaani biashara zake zimekuwa na maana kuliko kumtumikia Mungu. Kwani Pastor Sam hujawahi kukutana na watu? Unajua leo naongea na Pastor Sam. Hujawahi kukutana na watu Pastor Sam kwenye sanduku la sadaka anaweka shilingi 2,000. Akitoka kanisani kwenye gari yake anaweka mafuta ya 50,000. Maana yake gari yake ina maana kuliko sanduku la sadaka. Kwani Pastor Sam hujawahi kuona kuna mtu ameandaa nguo kuja kanisani, alafu akifika kanisani anakuazika? Kwani Pastor Sam hujawahi kukutana na mtu kwenye foreni ya mkopo, hata kama watu wako 3,000 atasimama hadi afikiwe, hata angalia saa, lakini kanisani anasema Mungu wetu ni wa utaratibu, mnatuchelewesha sana. Yaani kwenye mkopo hakuna Mungu. Kwani Pastor Sam hujawahi kukutana na mtu anamwambia binti yake hiyo nguo usivae kwenda nayo kanisani, alafu Jumanne anamwambia binti yake ile nguo niliyokukataza usivae kwenda nayo kanisani, vaa kwenda nayo sokoni. Maana yake sokoni Mungu hayupo, kanisani Mungu yupo. Unajua, ninaongea na watu ambao wamejitenga na imani na wako ndani ya kanisa. Sijui wewe imani yako ikoje? Sijui wewe imani yako ikoje? Sijajua. Zile mechi kalikali za mpira huwa zipo Jumamosi. Unajua mtu yuko tayari kwenda kushangilia mpira akashindwa kuja kusikia injili inayohubiriwa. Unajua, ninaongea na mtu ambaye amejitenga na imani akiwa ndani. Zamani nilidhani kujitenga na imani ni kwenda kwenye makanisa fulani, kumbe unaweza ukawa ndani ila imani yako haiko kwa Mungu, haipo. Kwani hujawahi kukutana na watu wanasengenyana ndani ya kanisa? Hujawahi kukutana na watu wanasema mabaya ya mtu ndani ya kanisa? Wengi wamejitenga na imani. Mambo matatu ya kufanya. Mambo matatu ya kufanya. Jambo la kwanza, jifunze kuishindania imani yako. Jifunze kuishindania imani yako. Learn to contend for your faith. Learn to contend for your faith. Compete in order to win for your faith. Jifunze kuishindania imani. Yuda sura ya kwanza. Yuda sura ya kwanza. Kitabu cha Yuda kina sura moja tu. Na ule mstari wa tatu. Na ule mstari wa tatu. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Yuda 1 na fungu la 3 imeandikwa, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Ndiyo. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
kuandikia habari ya wokovu
kuandikia habari ya wokovu
ambao ni wenu.
ambao
Sorry, naomba nirudie hapo.
Rudia.
Anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
kuandikia habari ya wokovu
kuandikia habari ya wokovu
ambao ni wetu sisi sote,
ambao ni wetu Sisi sote
Naliona imenilazimu kuandikia
niliona inanilazimu kuandikia
ili niwaonye
ili niwaonye kwamba
kwamba muishindanie imani
muishindanie imani
waliokabidhiwa watakatifu
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
mara moja tu.
Nami nataka niwaambie watu wa Mungu popote mlipo, haijalishi waweza kupita katika shida gani, haijalishi waweza kupita katikati ya maumivu ya aina gani, haijalishi mambo yako yanaweza kuharibika kiasi gani, shindania imani, shindania imani, shindania imani, shindania imani, shindania imani. Usipoteze imani. Hata kama ndoa itaharibika, imani yako isiharibike. Hata kama biashara itaharibika, imani yako isiharibike. Hata kama watu watakusema vibaya, imani yako isisemwe vibaya. Ishindanie imani, ishindanie imani, ishindanie imani. Hebu sikia, naomba niwape story, lakini nitawapa tena siku nyingine. Jambo la pili, jambo la pili, jifunze kulinda imani yako. Learn to protect your faith. Learn to guard your faith. Jifunze kuilinda imani yako. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasemaje?
Timotheo inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Ndio, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza,
mwendo nimeumaliza,
imani nimeilinda.
imani nimeilinda. Haya ni maneno ya Paulo akimwandikia Timotheo. Anasema nimevipiga vita vizuri, nimepambana mapambano mazuri, nimepita katika changamoto kadha wa kadha, nimepita katikati ya maumivu mengi, nimechekwa, nimedharauliwa, nimechapwa viboko 40 kasoro na moja, nimedharauliwa, nimetengwa, nimevipiga vita. Pamoja na vita vyote nilivyopitia, imani nimeilinda. Mtu wa Mungu uliyeko hapa, usipoteze imani, usipoteze imani, usipoteze imani. Hata kama mambo yameharibika kiasi gani, linda imani, linda imani, linda imani. Biblia inasema wenye haki wataishi kwa imani. Imani ni maisha. Imani ni kuwa na hakika ya unachokitarajia. Unatarajia siku moja Yesu atakuja. Linda hayo matarajio. Siku moja makaburi yatafunguka, makaburi yatafunguka, makaburi yatafunguka, na waliotenda mema watafufuliwa kwanza. Linda hiyo imani. Mahali fulani Paulo anasema wote wakafa katika imani. Oh, ninatamani mimi Magoti nife katika imani, nife katika imani, nife katika imani. Mahali fulani Daudi anasema baada ya kutumikia shauri la Bwana nililala katika uzee mwema. Ninatamani uilinde imani, linda imani. Dhoruba zitakuja, matatizo yatakuja, vicheko vitatokea. Linda imani. Watakusema vibaya, usipoteze imani. Watakudharau, usipoteze imani. Wakati fulani watakuuliza Achana na Mungu wako, twende kwa waganga. Mjibu kama Ayubu, unanena kama miongoni mwa wanawake wapumbavu. Mimi najua neno moja tu, mtetezi wangu yu hai. Mungu yuko hai. Mungu yuko hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa kabla sijamaliza hotuba ya leo. Mungu yuko hai. Mtetezi wako yuko hai. Wazungu wanasema there is no permanent situation. Hakuna tatizo la milele. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Linda imani. Linda imani. Endelea kumwamini Yesu. Endelea kushikilia imani. Unajua mahali ambako dini ilianzia ndio kuna uasi mkubwa pia. Ninatamani Rwamlimi watu waje wajifunze imani kwenu. Watu waje wajifunze uchamungu kwenu. Leo niliongea na watu wa Nyakato, nikaambia nani ajuae? Yawezekana Pastor Samu akihamishwa hapa naweza kuletwa mimi. Natamani siku nikiletwa hapa nikute watu kweli Pastor Samu amewaacha walioshikilia imani. Walioshikilia imani. Kuna mitume walishikilia imani, walikubali kuchemshwa kwenye pipa la mafuta. Wengine walikubali kuning'inizwa, wameshikilia imani. Stefano alishikilia imani mpaka anapigwa mawe, anawasamehe waliompiga mawe. Sikiliza, wenye imani wanawasamehe hata wasiostahili kusamehewa. Wenye imani wanawapenda hata wasiopendeka. Shikilia imani. Hebu niwape story ambayo nitaka niseme. Siku moja nikiwa chuo kikuu, kabla sijaingia kwenye utumishi huu, niliwahi kusoma masomo fulani yanaitwa masomo ya ujenzi, ya uhandisi au civil engineering. Nikiwa chuo kikuu pale Dar es Salaam, wakatuletea story ya kufanya mitihani Jumamosi, na wakasema yule ambaye hatafanya mtihani Jumamosi atakuwa hana sifa ya kuendelea na masomo, atakuwa hana sifa. Siku ile ikawa ni siku ya Jumamosi na ninatakiwa kufanya mtihani. Mimi nikawaambia vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, I will not sit for that examination. Sitakaa kwa ule mtihani. Wakanambia, Magoti, tufanye tu, kwani tumeshatenda dhambi ngapi? Si jioni tutatubu. Nikaambia hivi, Yesu ni mfalme. Neno la mfalme likishatamkwa halibadilishwi. Mfalme alishasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi zako zote, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mfalme akisema hakuna mtu wa kupinga. Mungu wetu anaitwa Yawe, mfalme wa wafalme. Mahali pengine anaitwa Almighty, Almighty God. Sikia, mimi nikasema sifanyi, japokuwa kwetu ni masikini, na mimi ndiye kijana mkubwa nyumbani kwetu, Pastor Sam, na wazazi wangu walikuwa wananitegemea ya kwamba huyu kijana akimaliza masomo ya chuo kikuu anaweza kuja kutusaidia. Sikuangalia umasikini wa kwetu, sikuangalia wazazi wangu watasemaje, bali nilisema lazima nilinde imani. Nikasema sifai. Kweli Jumamosi ikafika, nikabeba vitabu vyangu vya kanisani, nikaenda kanisani. Profesa alipofika kwenye meza yangu akauliza, huyu yuko wapi? Wanafunzi wakamwambia ameenda kanisani.
Profesa akasema, nani aliyewaambia hiki ni chuo cha Wasabato? Serikali haina dini. Hiki ni chuo cha serikali. Huyu moja kwa moja tunamwandikia sifuri. Ngoja nikwambie, ukimkiri Yesu mbele za watu, naye atakukiri mbele za Baba. Siku moja Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia Mfalme Nebukadneza, haijalishi utachochea tanuru kiasi gani, lakini sisi tutamsujudia Mungu aliye juu. Naomba niongee na mtu leo, haijalishi matatizo unaweza ukayapata kiasi gani, usimpoteze Yesu uliyemwamini. Usimpoteze Yesu uliyemwamini. Usikubali kusikiliza roho zidanganyazo. Usikubali kufata mafundisho ya mashetani. Siku moja nilikuwa nahubiri nchi moja inaitwa Burundi pale Bujumbura. Nikahubiri kwa sauti kubwa, nikawauliza wale watu pale Bujumbura, je, mlishawahi kuona hawa wanaosema ni watenda miujiza wameenda mahospitalini kuombea wagonjwa? Wakasema hatujawahi kuwaona. Sasa kama kweli wana upako wa uponyaji, kwa nini wasiende pale wodi namba 6 wanyoshe mkono wagonjwa wasimame? Nikawaambia wajinga ndio waliwao. Kuna mtu ananielewa kweli? Sijui kama mpendwa mtazamaji unanisikiliza vizuri. Leo ninahubiri nikiwa nyumbani kwetu, na hapa ninaongea na watu wa nyumbani kwetu. Yawezekana ikawa ni mara yangu ya mwisho kuongea na watu wa nyumbani kwetu. Lazima tuongee habari za siku za mwisho, ya kwamba imani inatakiwa kulindwa. Linda imani. Yesu anakuja. Profesa akasema tunamwandikia sifuri. Unajua Mungu ni mwema sana. Unajua hata katikati ya majambazi anaweza akatokea jambazi mlokole. Mmoja akanyosha mkono akasema, Profesa, kabla hatujamwandikia sifuri, kwa nini tusijue mahali alipo kwanza, tujiridhishe? Akasema aya, mnipe simu yake. Wakampa namba yangu ya simu. Profesa akanipigia. Unajua profesa sio mtu mdogo chuo kikuu. Oh, yo. Akanipigia simu, ikaita halo, na mimi nikapokea halo. Akajitambulisha, mimi ni profesa so and so and so. Oh, nikamwambia profesa, good morning professor. Akaniambia I don't want your good morning. Sitaki kusikia good morning yako. Uko wapi? Nikamwambia profesa, niko njiani naenda kanisani. Profesa akaniambia hujui leo ni siku yenu ya mtihani. Na mimi nikamwambia profesa, hujui leo ni sabato ya Bwana. Akaniambia sabato ndio nini? Nikamwambia ukifungua kitabu cha Kutoka sura ya 20. Akaniambia I don't want to hear about Kutoka. What I want to know is you to come back for your examination. Nikamwambia professor, I respect you, but my heavenly Father is more than you. I will never come back for that examination. Akaniambia Magoti, you are very stupid. Nikamwambia oh, no problem for that. Let me be stupid for you, but let me be the best to my heavenly Father. Akaniambia Jumatatu njoo uchukue barua yako. Nikamwambia sio neno. Na kwetu ni maskini sana Pastor Sam. Kwetu ni maskini sana. Na mimi ndiye kijana wa kutegemewa pale nyumbani. Laiti ningeangalia hali ya kwetu, ningesema acha tu nifanye. Ndio kuna watu hapa wanateteaga kazi tena kabisa, anamwambia pastor, nilibanwa na kazi ndio maana sikuja kanisani. Unajua Pastor Sam, kuna watu kabisa anaweza akakwambia pastor, unajua waziri alikuwa anakuja, kwa hiyo tuliitwa kazini. Unajua pastor, Mei Mosi imeangukia Jumamosi na sisi ndio tumepewa matisheti na kofia kupita mbele ya rais. Unajua, yani unajua kuna watu wako hapa wanatetea mishahara. Ndio maana unafanya kazi lakini maisha yako ni kama vile yana mpaka, huvuki. Uko pale pale. Mshahara unapata, Hagai anasema unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Ndio maana kuna mtu yuko hapa anafanya kazi lakini hasogei tena, wengine ndio wanarudi nyuma, haendi mbele. Unajua ni kwa nini? Heshima ya Mungu ikiondoka, hakuna baraka utazipata. Kuna mtu hajanielewa. Kuna tofauti ya mafanikio na baraka. Siku nyingine nitawafundisha. Sikiliza. Uje kuona wewe ni mwalimu na yule ni mwalimu. Mwalimu huyu ana nyumba 7, mwalimu huyu amepanga. Uje kuona wote mna degree, lakini huyu mwenye degree sasa hivi anamiliki mpaka kiwanda, huyu mwenye degree hata kazi hana. Biblia inasema hivi, ikiwa mtaisikia sauti yangu kwa bidii na kutenda na kufata maagizo yote nikuagizayo leo, na baraka hizi zitaambatana pamoja na wewe. Ngoja nikwambie, siri ya baraka ni kutii. Siri ya baraka ni kufata maelekezo, ni kulinda imani. Once you protect your faith, let me tell you, my dear brothers and sisters, wherever you are, once you protect your faith and you put your God as first priority, oh listen, your life will never remain the same. Will never remain the same. Maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Profesa akasema msiwe na tabia kama ya Magoti. Sasa ule mtihani ulikuwa unafanywa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuandika kwenye karatasi. Njia ya pili ni kuwasha kompyuta. Profesa akasema okay, time is over, stop writing. Switch on your computers. Aliposema washeni kompyuta, umeme shwa ukakatika. Sasa kile chuo ni kikubwa, kuna generator. Usicheze na Yesu. Usicheze na Yesu. Unajua kuna watu hapa, hayo maisha mnayoishi sio yale ambayo Mungu amekuandikia, kwa sababu tu maisha yako yapo katika double standard, kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo. Ngoja nikwambie kitu, hayo maisha sio ya kwako. Ukiamua kuingia miguu yote kwa Yesu, hey. Unajua kuna mahali Pastor Samu Biblia inasema onjeni muone. Onja uone. Mimi ninaweza nikawa na shuhuda chache namna ambavyo nimemuonja huyu Yesu. Mengine siwezi kuyaongea, ila tu acha sifa za Bwana ziinuliwe. Unajua ukichukua umri wangu Mzee Chisumo, toka nimeingia kwenye ministry hii na yale ambayo Mungu amenifanyia. Unajua Pastor Sam, mimi nimeingia 2020, 2020. Eti sasa hivi naenda kusoma PhD. Full sponsored. I don't know if someone can understand. I don't know. But most of us, we are living the life. Tunaishi maisha ambayo sio yale ambayo Mungu ametupangia, kwa sababu tumeshindwa kuilinda imani. Umeme ukakatika, wakasema washa generator, generator haiwaki, washa generator, generator haiwaki. Wakaita fundi, angalia kuna shida gani kwenye hii generator. Fundi alipoangalia akakuta kuna kifaa kimeharibika. Wakasema basi hiki kifaa tunakinunua wapi? Wakasema tunaenda kukinunua Kariakoo. Unajua Dar es Salaam nako kuna Kariakoo. Tukanunue kule kwenye maspea huko, si wapi huko, wanajua wao. Waliposema hivyo, wakati ule Pastor Sam pale Ubungo, kwa sababu unapajua Dar es Salaam na wengine ambao mmefika, kulikuwa hakuna ile barabara ya juu iliyopo sasa hivi. Mungu akatengeneza kitu, magari yakajisomanya. Hivi kujisomanya ni nini? Unajua kujisomanya is kujisomanyalism. Yani magari yakashikana hapo, kukatokea foleni. We are talking about traffic jam. Ikatokea foleni. Yule aliyetumwa kununua kifaa, baada ya nusu saa anapigiwa simu, umefika wapi? Anawaambia hata mita 5 sijasogea. Profesa akasimama akaambia wanafunzi, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, huu mtihani tumeuahirisha, tutaufanya Jumatatu. Sasa Pastor Sam, nikuulize, mimi nitafukuzwa chuo kwa kosa gani? Ya kwamba sikufanya nini mtihani? Kwani wao wameufanya? Jumatatu nikaenda ofisini kwa profesa. Aliponiona tu akasema Magoti. Nikamwambia yes profesa, sitaki kuona sura yako hapa. Kati ya watu wachawi wewe ni mchawi, mchawi uliyeshindikana, na nikiendelea kukufuatilia na sabato yako naweza nikafa ghafla. Ondoka, nenda darasani. Kutokea siku hiyo mpaka namaliza digrii yangu hatukufanya mtihani Jumamosi. Linda imani. Jambo la tatu la mwisho, simama imara katika imani. Stand firm on your faith. Simama imara katika imani. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 13.
Kesheni, simameni imara.
Kesheni, Sasa hilo neno kesheni ukilisoma kwa lugha za kibiblia alimaanishi usilale, linamaanisha kuwa tayari, kuwa makini, be very careful, kuwa ishi kimkakati ya kwamba hizi ni saa za hatari. Kesheni, kuweni tayari, wakati wowote mfalme atakuja. Kesheni watu wa Mungu, kuweni tayari watu wa Mungu, kesheni watu wa Mungu. Watu wa Mungu msilale. Soma Biblia, toa sadaka, toa zaka, hudhuria ibada, kuwa tayari, usije ukawe kama wale wanawali wapumbavu walioshindwa kuweka akiba ya mafuta. Kuwa tayari Mkristo, kesheni. Biblia inasemaje Mwinjilisti Nashon?
Simameni imara katika imani.
Simama imara katika imani.
Fanyeni kiume,
Fanyeni kiume,
mkawe hodari.
mkawe hodari. Nami nataka nitoe wito mchana wa leo. Mungu wetu anakuja. Mungu wetu anakuja. Yesu wetu anakuja.
Myaonapo hayo changamkeni, mjue ya kwamba kuja kwa mwana wa Adamu kumekaribia. Oh, sikiliza, kuja kwake kutafananishwa kama nyakati za Nuhu, zitafananishwa kama nyakati za Nuhu. Mwanamke kuoa mwanamke, mwanaume kuoa mwanaume, watu wakilewa na kufanya anasa. Hayo mambo myaonapo, simameni imara katika imani. Simameni imara katika imani. Oh, ninamuomba Mungu nisiwe wa kuwahubiria wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Ninamuomba Mungu mfalme wa wafalme, siku ile ninajua Yesu wetu atakuja. Yesu anawaandikia wanafunzi wake, anawaambia msifadhaike moyoni mwenu. Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu, do not let your heart be in trouble. Usiruhusu moyo wako uteseke. Simama imara katika imani. Hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, oh, parapanda italia, parapanda italia. Nitamuona mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, akishuka kutoka juu mawinguni akiwa na mwaliko wa malaika. Katika asubuhi ile ninamuona Yesu akishuka, ninamuona Yesu akishuka, Yesu akishuka akiwa na malaika, parapanda zikilia. Yesu wetu anashuka, Yesu wetu anashuka, anakuja katika ulimwengu, ulimwengu huu ambao aliufia msalabani, damu na maji vikatoka. Ulimwengu huu ambao Yesu aliteseka nao, akachomwa misumari, akavikwa taji la miiba kichwani. Ulimwengu huu ambao watu walimchapa Yesu kwa mijaredi, ngozi yake ikatoka, damu yake ikatoka. Ninamuona Yesu akishuka, ninamuona Yesu akija, akija kuwachukua wale waliosimama imara katika imani. Oh, mpendwa mtoto wa Mungu, oh, mtoto wa Mungu, very soon, very soon, oh, it is very near. Our Master Jesus Christ will come back again to take us home. Yesu wetu atakuja, Yesu wetu atakuja kutuchukua, kutuchukua, kutuchukua. Ninatamani siku ile na wewe uwepo. Ninatamani siku ile na wewe uwepo. Natamani siku ile na wewe uwepo, siku ambayo Yesu wetu atakuja. Ninatamani siku ile, oh, mke wako awepo. Ninatamani siku ile kijana wako awepo. Ninatamani siku ile, ninatamani siku ile ambayo Yesu wetu atakuja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Rwamlimi, watu wa Musoma, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Sijajua nitumie lugha gani upate kunielewa, lakini tumie tu Kiswahili hiki hiki. Yesu anakuja. I don't know which language can I use. Let me use my broken English. Maybe you can understand. Our Master Jesus Christ is coming. Is coming. Is coming. Is coming. Is coming. Is coming. Jesus is coming. Yesu wetu anakuja. Yesu wetu anakuja. Be ready to accept him. Kuwa tayari kumpokea. Kuwa tayari kumpokea. Kuwa tayari kumpokea. Jamani, ulimwengu huu unapita na mambo yake, lakini neno la Bwana litasimama milele. Nataka nifanye wito mchana wa leo. I want to make a very special call this afternoon. For those who are watching, wherever you are, maybe you are not being baptized, but through this message of this hour, you have said that, Pastor, this message has touched my heart. I wanted to surrender and to give my life to Jesus. My dear brother and sister, wherever you are, the door is still open. Kama hujui kesho yako, mchague Yesu leo. If you don't know your tomorrow, accept Jesus today.
Kama hujui kesho yako itakuwaje, mchague Yesu sasa hivi. Toa maisha yako kwa Yesu sasa hivi. Wokovu wako uko wazi. Unajua mzee Robert Kisomo, bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, bei gharama za maisha zimepanda, lakini kitu pekee ambacho akijapanda bei bado ni bure ni wokovu wako. Bado wokovu wako ni bure.